Rafiki yangu muda mrefu hatujafanya interview na Official Mume, leo nimekutana naye hapa. Uko vizuri?
Yaani katika kuhojiwa leo ndo nafurahi kwamba mic zote ziko hapa. Ya Saleh Jembe ipo hapa.
Muhimu.
Huyu mtu huyu Jembe ana maua yake. Jembe, Saleh Jembe ana maua yake ambayo mchambuzi hatakiwi kwenda kusoma kwa sababu yeye mwenyewe tu elimu tosha. Saleh Jembe ni mchambuzi namba 1 Tanzania. Tuendelee.
Unazungumziaje mchezo wa leo licha mambo yalikuwa magumu kweli kweli? Mudathiri mcheza kwao utunzwa na mwenda kwao aogope kiza. Mudathiri anajua wapi kitovu kilichofikia uwanja huu anapajua, na anajua mlango huu, uwanja huu ni mlango gani unatakiwa kuingilia.
Na unaambiwa kwamba kuku mweusi akimbizwi usiku. Kwa hiyo kwamba Mudathiri ni kama kuku mweusi afu unamkimbiza usiku. Mudathiri hapa anatufungiaga sana hapa. Akipiga goli anachukua shin guard yake anaweka masikioni, huyu anaondoka. Ina maana simu za Ulaya ziite, sio za hapa tena. Kwa sababu hapa kashamaliza, kacheza Azam, Mudathiri, kacheza Yanga, ndio klabu kubwa Tanzania. Kwa hiyo kashamaliza, anaomba tena kwenda kucheza nje ya nchi. Ndio Mudathiri. Sasa sisi tunataka nini? Mudathiri ni mchezaji kiwango kikubwa sana. Mudathiri ana mchezaji wa kucheza Tottenham Hotspur. Mudathiri ana uwezo wa kucheza West Ham. Anaweza kucheza timu Olympique Marseille. Mudathiri anaweza kucheza PSG. Sio tena Mudathiri wa kucheza Tanzania, kashamaliza. Ligi kubwa Tanzania, timu kubwa Tanzania ni Yanga Africa. Ndio ligi ambayo ndio timu ambayo ndio kubwa Tanzania hii. Ukishacheza Yanga Africa hauhitaji tena kwenda timu nyingine Tanzania. Ukienda timu nyingine umelose. Kwa hiyo Mudathiri anatakiwa aende Ulaya akacheze, aende Amerika akacheze, akaenda akacheze na Cristiano Ronaldo huko, akacheze na Mane. Kwa hiyo ndio maana anachukua ile shin guard yake anaomba simu ziite. Kwa hiyo Mudathiri haya si ajabu hapa kutufungia. Ni mchezaji wa kiwango cha juu kabisa Afrika na dunia nzima. Huyo ndo Mudathiri.
Official Mume, tuzungumzie kiwango cha Gwede. Amepewa nafasi dakika 20 kwenye mchezo dhidi ya Kagera. Leo mwalimu amemwanzisha na amemaliza dakika zote 90. Unazungumzaje kiwango chake?
Kiwango cha Gwede kama Gwede ni kiwango kizuri. Gwede anatakiwa apewe dakika 90, 90, kama alipewa 20, alipewa 90, apewe tena 90 zingine. Atakuja kufanya maajabu. Sisi tunakalili kwamba tunataka Gwede awe kama Mayele. Mayele pia alikuja hapa tukasema Makambo ni mzuri kuliko Mayele. Akaja kutuonesha vitu. Tulichokosea sisi kwa Hafiz Konkoni ni kutompa muda sana. Ila huyu inatakiwa tumpe muda. Kama huyu tumeona dakika 90 tumetulia. Mashabiki sisi hatuna pressure. Wachambuzi nyinyi ndio mna pressure. Sisi mashabiki wa Yanga hatuna pressure na Gwede. Tunataka acheze vizuri, atatufungia magoli mazuri na tutamweka katika ramani yetu pale Jangwani. Unajua Jangwani sasa hivi ni kama kitu cha historia. Unapokwenda Jangwani unatoa hela yako, unalipia. Mimi nataka niende na familia yangu. Unatoa pesa, unalipia, unaangalia stories za vitu vingi pale Jangwani. Na nyinyi waandishi nadhani mmepewa basi la bure na Arafat, mkaangalie huko Mbeya, siku ya Mbeya. Mjapewa nyinyi basi la bure? Sema mjapewa? Si ndio mmeambiwa sio leo sasa, si siku muende, mmeambiwa muende mkasafiri muende Mbeya tarehe 9. Hiyo ndo Yanga, historia kubwa sana Yanga. Unajua Yanga anafanya vile kutokana ni wananchi, si ndio? Nyinyi wote waandishi nyinyi ni Yanga. Sema tu nyinyi wote waandishi ni Yanga. Sema tu bangi, pombe mnabadilika kuwa timu zingine. Lakini waandishi wa habari wote ni Yanga. Ni si wananchi nyinyi? Au sio wananchi nyinyi? Nyinyi ni wananchi. Kwa hiyo nyinyi wote nyinyi Mtanzania ndo mwananchi. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa nyinyi muende Mbeya na basi la Yanga mkashuhudie maajabu kule. Yanga inatimiza miaka 89. Na katika hilo Yanga anajenga uwanja wa kisasa pale na ana ofisi za kisasa pale. Kwa hiyo mimi nitachukua familia yangu kwenda kuitembelea Yanga. Naenda kumuona Gwede pale Jangwani, sanamu la Gwede litakuwepo pale. Mimi nakwambia huyu Gwede.